Rais Dr. Mwinyi alitoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar alipofanya mazungumzo na Mheshimiwa Ndugai ambaye pia ni mlezi wa CCM mikoa ya Kusini na Kaskazini Unguja. Amemwelezea Spika Ndugai kuwa ziara hiyo itamwezesha kuona shughuli mbalimbali za maendeleo zinazoendelea kutekelezwa na serikali ikiwemo ujenzi wa bandari ya kisasa Mangapwani pamoja na miradi mengineyo. Akieleza kuhusu swala la uwekezaji, Rais Mwinyi amesema licha ya kuwepo maradhi ya korona, bado kuna mwamko kwa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza Zanzibar, hasa katika visiwa vidogo vidogo, baada ya serikali kutangaza visiwa vyake vidogo kwa ajili ya utalii. Rais Dr. Mwinyi pia alitumia fursa hiyo kuelezea mikakati na mipango ya serikali katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya elimu, mpango wa kupunguza umasikini na kuwawekea mazingira mazuri ya wajasiriamali, mipango bora ya ardhi pamoja na mipango na mikakati mengineyo.
Tunashukuru kwa ziara yako hapa Zanzibar. Ulioyasema yote tumeyapokea, na kwa kweli kwenye suala la uwekezaji mwamko ni mkubwa sana. Kuna mahoteli mengi sana yanakuja sasa hivi. Kuna ambao wameshaanza, kuna ambao wako katika mipango, lakini yani ni ule mwamko ni hatukutegemea. Tulidhani kwa sababu ya COVID itakuwa kidogo hali sio wengi ambao wanataka kuwekeza, lakini bahati nzuri kwa kweli bado mwamko wa uwekezaji hususan kwenye mahoteli ni mkubwa sana.
Mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Job Ndugai amempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa uongozi wake mahiri wenye kuonyesha matarajio kwa wananchi. Spika Ndugai ambaye yupo Zanzibar kwa ziara rasmi katika mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja yenye lengo la kuimarisha uhai wa Chama cha Mapinduzi, ikizingatiwa kuwa kinatarajia kufanya uchaguzi wake mwakani, na kuelezea miradi aliyotembelea ikiwemo kiwanja cha ndege cha Kigunda, ujenzi wa bandari ya Mkokotoni, eneo la mradi wa bandari kubwa na ya kisasa Mangapwani. Aidha, amesema amekuwa akitumia nafasi hiyo kuwashajihisha wananchi juu ya swala la sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika mwakani.
Nataka nije nitoe pongezi zangu na hongera zangu. Nilikuwa sijafika tangu umeingia hapa Ikulu, na kutakia kila la heri katika safari hii nzito na ngumu ya uongozi.
Ndio. Amin. Amin. Asante sana.
Kule kaskazini kwa kweli hali ni nzuri sana.
Ndio.
Mashirikiano kati ya serikali ya mkoa na chama mkoa ni mazuri sana sana, wanafanya kazi kwa ukaribu sana, na hata wakuu wa wilaya na kamati zao za ulinzi na chama wako vizuri sana, wanashirikiana sana.
Naam. Ndio. Ndio. Mm.
Tumetembelea maeneo mengi hasa yale ambayo yanaendana na masuala mazima ya uchumi.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.